Yeah? Unajua pale kwetu kuna constituency moja inaitwa Kieni. Hiyo watu ya Kieni wanafukuzaga mtu na kura 2,000. Wakimalizana na wewe ni watu iko kiburi na madharau, wanafukuza wewe na 2000 votes. Mimi nataka watu ya Laikipia mkuwe kama watu ya Kieni, mfukuze hii mtu na kura 2,000, mtamfukuza eh? Mumekubali? Na kama amechoka kukaa hapa Laikipia, tusaidiane na nyinyi, tushike mzee ya kitendawili na yeye tuweke wheelbarrow mpaka Bondo. Tumekubaliana eh? Kizungu mingi na hakuna kazi eh? Poleni watu ya Laikipia kwa hasara mumeenda, lakini hiyo hasara nyinyi wenyewe ndio mlijitia. Mlifukuza huyu Joshua Irungu, mkaenda mkaleta mtu ya kiburi na kizungu mingi. Iliibiwa au ni kuibiwa? Lakini hata kama iliibiwa ilikuwa imekaribiana. So the best way to deal with this thing ni kufukuza hii mtu apate less than 2000 votes, akwende na akwende kabisa. Wangapi wanasema akwende na akwende kabisa? Asante. Then asante. Then ningetaka pia kusema I have wazee wa Turkana walikuja kuniona na wanasema wanasumbuliwa na mambo ya vetting na nini. Tungetaka kusema hao wa Turkana kwenu ni hapa Laikipia, you belong here, na hakuna sheria ya Wakikuyu na ya Waturkana na ya Wasomali na ya Waborana. Sheria yote ni ya kila mtu. Ile tunataka ni kutafuta uhusiano mzuri wa jamii. Tungetaka hao Waturkana na hao Wakikuyu waishi kwa amani, hao Wasamburu, wa Masai, Wakikuyu na Wakalenjin tuishi kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiyo ametuleta pamoja. Na wazungu wanasema you can choose your friend but you cannot choose your neighbor. Sasa ukijipata mtu ni jirani yako, uzoee vile mtakaa na nini. Tumekubaliana? Tumekubaliana so that tuweze kuishi na njia ya amani na tukae mzuri. Sasa watu ya Laikipia, ndio nimalize. Kura ya William Ruto na Rigathi Gachagua iko hapa? Wapi kura ya Rigathi Gachagua na William Ruto? Na unajua, wacha nieleze nyinyi tafadhali. Tunataka kitu inaitwa voter turnout. Unajua hii kitendawili tulikuwa tumemalizana naye kila mwaka, tunafikisha Kericho anarudi. Last year tulimalizana, Uhuru sijui hadi akaenda akamchukua akamleta. Na mimi nilikuwa nimemwambia president rafiki yangu, nikamwambia hii mzee ya kitendawili, wachana na hii mtu. Baba yake walikuwa na baba yako wakakosana. Aliingia serikali ya Moi akaharibu, akaingia ya Kibaki akasambaratisha. Hii mtu akija hii serikali, Your Excellency, atatuumiza. President akaniambia bana, hii mtu amebadilika, wacha tukae na yeye, nyinyi tulieni. Nikamwambia president, hatuwezi bishana na wewe, wewe ni mkubwa wetu, tunakuheshimu, lakini kama hii mtu atakuja kwa boma yetu, wacha akae kwa varanda, tumpatie chakula hapo, tukimwangalia kama amebadilika, si ndio? Mzee kufika kwa veranda akasema, wacha niingie kwa nyumba, mimi nasikia baridi, nasikia baridi, mimi nimezeeka. Yeah. Mzee akaingia nyumba pale mezani, si ndio? Akikaa pale akauliza kama iko samaki, akaambiwa hakuna. Kuku akaambiwa iko. Msichana maid kwenda jikoni kulete kuku, akirudi mzee hakuna, ametoka mezani, ndio huyo bedroom. Sasa hii mzee kuingia bedroom ameleta matata, ametoa blanketi amechoma, amechukua pillow ameweka maji, amegonganisha mzee mwenye boma na mama na watoto. Boma ilikuwa na amani, mama na mzee walipendana na watoto wanaomba pamoja. Amekoroga, ameharibu, amesumbua Uhuru, amekoroga yeye, amemdhiurura mpaka Uhuru siku hizi haendagi kanisani. Mmemwona kanisani? Hii mzee ya kitendawili ni mtu hatari.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati.
Namba 9 mgongoni, lakini akiambia siku nyingine alikuwa anacheza namba 11.
Shukran.
Sasa mnasikia juu ya Uhuru Kenyatta,
Uhuru Kenyatta wakati alikuwa St. Mary.